Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako turegeshe watu ya Gikomba. Mimi naambia nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres, anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Wewe Kasongo, umetangaza vita na maskini, umetangaza vita na watu ya pale chini, umetangaza vita na mahasla, unahangaisha mahasla, unahangaisha kila mtu. Kwa nini Kasongo umetangaza vita na maskini wa Kenya? Hawa watu maskini, hawa mahasla ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Na mimi nakwambia Kasongo, kama unataka vita, hapana pigana na maskini. Mtu ya kupigana na yeye ni RiggyG, kijana ya Mau Mau. Huyo ndio mtu ya rika yako.